Okay, wewe kama mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii ya Plantamedia, cha msingi tunaendelea kushukuru kwa kila siku ambapo hujaacha kututazama, hujaacha kutusikiliza sisi Plantamedia, kwa sababu unajua nini kile tunachokupatia. Lakini cha msingi vile vile ni wewe kuweza kudondosha comment yako, like yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook at Plantamedia, na usisahau kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Plantamedia ili uweze kuwa kwanza kupata more updates ambazo zinakuwa zikidondoka kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So right news ni kwamba tulisikia Alikiba na alikuwa mke wake, namzungumzia Amina, waliweza kuachana. Hichi ndio kitu ambacho kiliweza kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii kwa wiki mbili sasa, na sijui hichi kitu kilitokea wapi, lakini inasemekana tu upande wa familia ya Alikiba na Amina zilikuwa ni pande mbili ambazo hazipatani. Hiyo yote kwa sababu Amina kuweza kuridhika kuishi na mume wake na kuishi na ndugu wa Alikiba kwenye nyumba moja, lakini vile vile ilisemekana Amina alikuwa anajishirikisha na mambo ya kishirikina. So hizi ndio current news ambazo zilikuwa zinaendelea kumake headline ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, zikihusiana tu katika mapenzi ama mahusiano ya ndoa ya mwanamuziki kutoka hapa Tanzania maarufu kabisa kama Alikiba. So tunamtambua Alikiba ni msanii ambaye yeye sio mwazi sana, ama ni msanii ambaye hapendi mambo yake mengi yaweze kuwa hadharani. So inawezekana ameona story kama hizi, lakini bado Alikiba hajaweza kusema chochote kuhusiana na hichi. Tuli hope labda Alikiba angeweza kutetea ama angeweza kuongea chochote kuhusiana na like. Lakini currently tumeona msanii ambaye yuko karibu sana na Alikiba ambaye ni Ommy Dimpoz. Ameonekana ni msanii ambaye vile vile anachukizwa ama anaumizwa na kila kitu ambacho kinakuwa kikiendelea mtandaoni, kikiwa tu kinaongelea maisha fulani ya wasanii ama maisha ambayo ya kiundani zaidi ya wasanii. Na kupitia interview ambayo Ommy Dimpoz ameifanya, inaonekana kabisa iko wazi kwamba mahusiano ya Alikiba na mke wake huyu Amina ni mahusiano ambayo either yako sawa, na sio kama vile watu ambao wa mitandao wamekuwa wakiyawaza ni watu ambao wameachana ama ni watu ambao wapo kwenye ugomvi fulani. So Ommy Dimpoz kupitia interview aliyoifanya kutambulisha ngoma yake mpya, aliulizwa kuhusiana na swali la Alikiba kuwa na ukaribu wake na mpenzi wake Amina. So yeye alisema kupitia video call aliongea na Alikiba, lakini vile vile aliongea na mke wake huyo Alikiba Amina pamoja na mtoto wao Alikiba. So anasema yeye familia ya Alikiba, nazungumzia Alikiba, Amina na mtoto wao, ni familia ambayo iko sawa na ni familia ambayo vile vile ina upendo. So inawezekana Ommy Dimpoz akawa amejibu hivi kutokana tu ni kwamba anataka kuficha urafiki ama kuna kitu ambacho anaficha. Lakini vile vile tumeona sasa hivi kuna Instagram account ambayo inasemekana ndio Instagram account ya Amina. Tutambue hapo awali Alikiba alisema hakuja kumfungulia na hata kuja kumfungulia mpenzi wake huyo Amina account yake ya Instagram. Lakini sasa hivi inasemekana kuna account ya Instagram ambayo inamilikiwa na mwanadada huyo Amina kutoka Kenya. Na sababu kubwa ambayo inasemekana kwa mwanadada huyo kufungua account hii ni kwa sababu tayari ameshaachana na Alikiba na tayari ametambua kile kitu ambacho yeye alikuwa akifuata pale kwa Alikiba kipo, ndio maana wameweza kuachana na sasa hivi anaendelea kuishi maisha yake. So tumeona vitishio mbalimbali kupitia akaunti hiyo ya Instagram ambayo mwanadada huyo amekuwa akitumia, ikisemekana ndo akaunti ya Amina. Imekuwa ikionyesha kabisa wazi kwamba yeye na Alikiba hawana mahusiano, lakini vile vile alikuwa akitishia vitu vingi sana, hata kuonesha chuki baina ya watu mbalimbali na kuelezea mambo mengi ambayo amekuwa akiyapitia alivyokuwa na mahusiano na Alikiba. So inawezekana ikawa kwa upande mwingine Alikiba na mke wake, namzungumzia, wana matatizo mbalimbali kwenye familia, lakini mambo ambayo hawajataka kuweka hadharani, ndio maana inakuwa ni skendo, inakuwa ni siri. Na vile vile inawezekana Amina na Alikiba hawajaa na ukaribu mrefu kwa muda mrefu sana, ndio hicho ambacho kinasababisha hata Amina kumuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anakuja na kulalamika ama kuongea mambo mbalimbali ambavyo sio kama tulivyoweza kumzoea Amina hapo awali alipokuwa ameolewa na Alikiba. Na kwa namna mengine inawezekana Amina ambaye alikuwa mke wake na Alikiba akiwa ameendeshwa labda mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaamini mitandao ya kijamii sometimes inasaidia, lakini vile vile mitandao ya kijamii inaweza kugandamiza wewe na kufanya wewe uweze ku react na kutoa kitu chochote ambacho sio sahihi kwa muda huo. So tumeona kupitia akaunti hiyo ya Instagram ambayo inasemekana ni Amina, amekuwa akipost mambo mengi sana kuhusiana na yeye na Alikiba. Amekuwa akipost mambo mengi ambayo yeye aliyapitia, lakini vile vile tumeona amekuwa akitukana watu au kuwashutumu watu wengi sana ambao wamekuwa wakimsema yeye alikuwa anajishirikisha na mambo ya ushirikina, na hiyo ndio ikawa sababu kubwa yeye kuweza kuachana na mume wake huyo Alikiba. Lakini vile vile tumeona upande wa familia ya Alikiba, tumeona dada yake Alikiba Zabibu Kiba ameonekana ni mwanadada ambaye vile vile ni kama anamshtumu mwanamke huyo ambaye anasemekana kama ndo Amina kutumia Instagram account yake, na ameonekana kama ni mtu ambaye hajapendeza na kile ambacho Amina amekuwa akifanya. So katika familia hii kuna mambo ambayo amekuwa akizunguka zaidi, lakini inaonekana ni familia ambayo imetengeneza usiri zaidi. So inawezekana Amina akawa na uhasama mkubwa sana na familia Alikiba, lakini hii yote wameitengeneza ni kitu ambacho kiwe cha kimya, kwa sababu tunatambua Alikiba amesema yeye ni msanii ambaye hapendi mambo yake yawe nje, lakini Vile ni msanii ambaye hapendi kiki kama vile tunavyomfahamu Alikiba. Amekuwa ni real kwa muda wake mrefu sana, lakini kuna muda sana nafika kipindi sasa inaonekana ni mambo ambayo yamekuja hadharani na sio vile ambavyo familia ya Alikiba ilikuwa inatamani kuishi maisha hayo hapo awali. Lakini vile vile ikiwa vile vitu ambavyo mwanadada huyu Amina akiwa anavisema kupitia Instagram account yake ni kweli, hii inaweza kumfanya Alikiba kuweza kupoteza fan base kubwa sana, kwa sababu tayari watu wengi ama fan base kubwa ya Alikiba wanaamini Alikiba ni mkarimu, ni mtu mpole, lakini vile vile ni mtu ambaye hana tabia mbaya. Lakini kutokana na mwanadada huyu vitu ambavyo amekuwa vianika kuhusiana na Alikiba vimekuwa tishio kwa mafan base wa Alikiba kuweza kumpunguza kabisa Alikiba katika list ya wasanii wao ambao wamefanya vizuri sana, ama ni wasanii ambao vile vile wako vizuri kitabia. Lakini vile vile tetesi hizi zinaweza zikawa kweli, kwa sababu ukiangalia Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake Alikiba, ambao wote hawa wawili walifunga ndoa siku moja. Nazungumzia Alikiba na Abdu Kiba, wote walifunga ndoa siku moja. So lakini ukiangalia Abdu Kiba pia aliachana na mke wake, na skendo ambazo zilikuwa zinapita chini chini kwamba Abdu Kiba alikuwa ni mwanaume ambaye bado hajawa sahihi chaguo sahihi la mwanamke wake huyo ambaye aliweza kumwoa. So hizo ndo skendo ambazo zilikuwa zikiendelea. Lakini vile vile isemekana mwanamke huyo aliondoka kwa sababu pia familia ya Abdu Kiba ilikuwa ni familia ambayo imejaa sana katika nyumba yake hiyo. So hizo ndo skendo ambazo zilimfanya mwanamke huyo aweze kuachana na Abdu Kiba. Lakini kwa upande mwingine tena sasa hivi imehamia kwa upande wa Alikiba na mke wake, na mambo ambayo yamesababisha watu hao wawili waweze kuvunjika upendo wao, yote inasemekana ndio haya ambayo ilimtokea kwa mke wake Abdu Kiba. So inawezekana ikawa ni kweli ambao wamekuwa wakielezea familia hii ya Alikiba, inawezekana ikawa ni familia ambayo vile vile inakuwa na msongo wa mawazo, ama ni familia ambayo inaleta matatizo zaidi kwa wake za watoto zao. So cha msingi zaidi kama familia ama kama watu ambao wa karibu na vile vile wanawapenda watoto wao, wangekaa chini na kuweza kusolve haya mambo, ili mradi tusije kuja kuyaona tena mambo kama haya kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari tunatambua familia hii ni familia tofauti zaidi na familia zingine za masuperstar. Tumeona ni familia ambayo mambo yao mengi sana wamekuwa wakiyafanya kisiri sana, na hii inawapa heshima wao. So ikitokea kama haya mambo ni kweli, inakuwa ni kiasi gani ambao wameweza kuharibu familia hii na kufanya familia hii iweze kukosa fan base kubwa sana na kutoweza kuaminika kama vile ilivyokuwa awali. Ukiachana na yote ambayo amekuwa akiendelea kwenye familia ya Alikiba, tunatambua Alikiba yeye ni msanii ambaye anamiliki The Rockstar ambaye inakuwa ina wasanii kama kina Ommy Dimpoz, lakini vile vile anamiliki King Music ambao hawa ni wasanii wadogo sana, ikiwemo na mdogo wake Abdu Kiba ambao wameendelea kufanya vizuri sana katika soko hili la muziki. So Alikiba kwa mwaka huu 2019 na 2020 ameahidi kwamba ndani ya 2020 atakuwa ni mwanamuziki ambaye atakuwa anatoa kazi nyingi sana kupitia record label yake hii ya The Rockstar, lakini vile vile wasanii wake wa muziki ambao wanakwenda kwa jina la Kings Music. Amesema hawa ni wasanii ambao wamesaini nao mkataba wa muda mfupi zaidi, lakini anatamani kuendelea kusaini nao mkataba wa muda mrefu zaidi kwa sababu anaamini wana kipaji kikubwa zaidi, lakini vile vile anaamini ni wasanii ambao wakiwasimamia vizuri baadaye wataweza kuwa wasanii wakubwa zaidi ambao wataendelea kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania. Alikiba vile vile tumeona amekuwa ni msanii ambaye pia ameendelea kuwania tuzo mbalimbali nje ya Tanzania kutokana tu na kazi yake ya kimuziki ambazo yeye amekuwa akizifanya. Tumeona sasa hivi Alikiba vile vile amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuongeza pressure kubwa zaidi kimuziki, na hii yote kwa sababu tayari kuna muziki ambao wameingia Tanzania wanafanya vizuri zaidi. Hawa ni kina DiamondPlatnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny. Ni wasanii ambao kila siku wanakuwa wanatoa kila kazi nzuri, lakini vile vile ni ngoma ambazo wanazozitoa zitakuwa ni challenge kubwa mtaani. So hii inampa challenge pia Alikiba yeye kuweza kuendelea kutoa ngoma kali zaidi na kuacha ile tabia yake ya kutoa ngoma kwa muda mrefu sana. Lakini vile vile tunatambua Alikiba ukiachana tu na muziki, yeye ni mwanamume ambaye vile vile anajihakikisha kwamba anafanya michezo. Na kizungumzia michezo ni kwamba Alikiba sio tu mwanamuziki, lakini vile vile ni mchezaji mpira. So hichi ni kitengo kizuri zaidi ambacho amekiingia, na hapo awali kuna wasanii ambao walimlalamikia Alikiba kwamba aachane na mpira kwa sababu huo ndio unamfanya yeye aweze kulose sana kwa upande wa muziki, lakini tumeona ameweza vizuri sana kubalance muziki wake, lakini vile vile ameweza kubalance vizuri zaidi kwenye kazi yake hii ya mpira. Na inasemekana tu kwa sababu tayari tushawahi kumuona Alikiba kwenye tamthilia ama kwenye filamu mbalimbali mwaka ya zamani iliyopita. Inawezekana kwa mwaka 2020 akafanya filamu mbalimbali ambazo zinaweza zikatoka hapa Tanzania, na hii kwa sababu ya ukaribu wake mkubwa sana ambao umekuwa ukionekana na waigizaji wa hapa Tanzania wa filamu. So hichi ni kitu kizuri. Kama msanii una kipaji, kama msanii upo multipurpose, ni mtu ambaye una vitu vingi zaidi, ni vizuri zaidi kuweza kushow vile kila kitu ambacho wewe umebarikiwa, na hichi yote cha msingi ni kuweza kuongeza pesa nyingi sana na mkwanja mwingi zaidi. Tumeona wasanii wenzetu wa Marekani ama watu wengi zaidi maarufu wa nje wamekuwa wakifanya vitu vyote, unakuta ni fashion, ni mwanamuziki, lakini vile vile ni mwigizaji. So hichi chote cha msingi ni kuendelea kufanya kazi nzuri, na kazi nzuri ndio ambayo inaonyesha wewe ni mtu bora na inaendelea kuongeza fan base, lakini vile vile mkwanja unaendelea kuwa mrefu zaidi, na ndio hicho ambacho kichwa ambacho Kinamata kuliko kila kitu chochote. So cha msingi zaidi, kwa sababu wewe pia unatupenda sisi na sisi tunakupenda, ni wewe kuendelea kukaa nasi sisi Plantamedia, kwa sababu sisi tutakuletea habari zote. Tunahakikisha kwamba unapata habari ambazo zimekuwa zime updated, lakini vile vile habari ambazo ni nzuri na za ukweli kupitia mtandao wetu wa kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. So huko ndo tutakuelezea yote ambayo atakuwa na make headline kwa upande huu, na hapa ndipo ambapo tutakuwa tunakushushia ukonga wote ambao unahusiana na habari nzima ya burudani.